Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu katika record label kubwa hapa nchini Tanzania, record label ya WCB ya CEO msanii Diamond Platnumz ni record label ambayo inafanya vizuri sana, lakini pia imekuwa record label ambayo imesaidia sana vijana wengi ambao wanafanya vizuri sana katika game hii ya mziki. Ukiangalia msanii Harmonize ni msanii ambaye alitokea katika record label hiyo hiyo ya msanii Diamond Platnumz, msanii Rayvanny, msanii Rich Mavoko, na wasanii wengine wengi mbalimbali ambao wamesaidiwa na record label hiyo mpaka hapo walipofikia. Basi wanaweza kusema wanamshukuru sana msanii Diamond Platnumz kwa kuunda record label kama record label hii ya WCB Wasafi. Lakini pia tunafahamu mwaka jana mwishoni msanii Diamond Platnumz alianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa mwaka huu 2025 basi watakwenda kuwasajili wasanii 9 katika record label ya WCB Wasafi, na Baba Levo akakazia na kugongea msumari na kudai kuwa ishu hiyo basi wataenda kuifanya ndani ya mwaka 2025. Na siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha swala hilo wazi, kwani ameweza kuposti nusu ya mkataba au kama kipande tu kidogo cha mkataba kikionyesha wazi kuwa kwa namna moja au ni nyingine kuna msanii ambaye tayari amekwisha saini mkataba wa record label ya WCB Wasafi. Msanii Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti document, amepiga tu ukurasa cha juu ambacho kilikuwa kimeandikwa mkataba wa kujiunga na kampuni ya mziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 18 mwezi wa 3 2025, katikati ya Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Mbezi Beach SLP hiyo hapo Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni na bana akaficha lile jina kwa sababu kama kawaida ya record label ya WCB basi wamekwisha zoea msanii anapoingia mpya wanamfanyia kama tafrija fulani hivi au wanamfanyia kama sherehe, kama kumkaribisha, ni kama tamasha fulani hivi wanaliandaa kwa ajili tu ya kumkaribisha huyo msanii mpya ambaye anaingia katika record label, na ndiyo sababu kuu ya msanii Diamond Platnumz kuficha jina la huyu msanii ambaye wameingia naye mkataba siku ya leo. Na msanii huyo basi ataenda kuziba pengo la msanii Mbosso Khan, kwa sababu inasemekana msanii Mbosso Khan anaondoka katika record label hiyo hivi karibuni kwa sababu mkataba wake umefika ukingoni, na baada ya kuulizwa kuhusiana na kuendelea na mkataba katika record label ya WCB, basi Mbosso Khan aliwahi kufunguka na kudai kuwa yeye anahitaji kuondoka kwenda kujitegemea kivingine. Madini yote ambayo msanii Diamond amempatia basi anafikiri yamemtosha, hivyo basi anatakiwa kuwapisha wale wengine ambao wanahitaji kunolewa na msanii Diamond Platnumz wapate nafasi na wao wa kuingia katika record label hiyo ya msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona Diamond ameanza kwa kishindo kikubwa mwanzoni kabisa mwa mwaka, mwezi huu wa tatu basi amemsajili msanii japokuwa bado hajaweza kumtambulisha kwetu. Hivi karibuni basi atakwenda kumtambulisha kwa sababu swala zima la maandishi tayari limekwisha kamilika. Imebaki tu kumkaribisha kwa namna fulani hivi ya tofauti kama ambavyo tumekwisha zoea record label ya WCB, namna ambavyo inawakaribisha wasanii wake, basi ni namna fulani hivi ya upendo na bashasha kweli kweli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.